Hapana watu na beja jaidi na galia. Eh? Okay bana. Ah, okay, asante, asante. Okay, onana. Okay, sasa asante. Okay bana. Okay, funga mlango, funga mlango. Sokobya. Hagbe. Aye. Aye, Peteli, habari gani mwanangu? Ah, juri juri to. Jambo bwana Hamadi. Namna gani juzi kusagija ile lori moja tambu taka bado lete wewe. Nimekwambia kazi ilikuwa ni nyingi siku ile na kwa mmesafiri mmepata safari kidogo, lakini hukulidhaye na nini unataka mwambia ile 100 kwayo upatikana kwa wapi ile 100 kwayo ile kitambulisho, ile tambulisho taka chukua huku bele ile jumba chief taka konda yule chief huko mwenyewe. Nenda sasa itapata wewe. Asante mwanangu, taonana mwanangu, asante. Pata nenda kwa chief. Come in. Aye bwana chief, habari gani? Mzuri tu. Ela bwana chief, ndo kidogo nkuone tuzungumze hapa. Iko tabu gani? Mimi nimekuja nataka 100 kwayo. Wewe mzee, yaani nataka nini? Basi mbona nimekuwa mkali chifu? Nataka ile identity card, ile identity card. Oh, yani identity card. Pita ndani, hebu kaa hapa. Kwa wapi? Keti chini tu. Wapi hapa? Hapana hapo chini. Hapana, kaa chini, kaa kwa kiti. Nimesahau mwanangu. Nimesahau mimi kisikia keti chini, keti chini tu. Naam. Mzee, jina lako? Jina langu hicho nachi fochi fichi wa chuchi. Mlango yako mzee, ukoo yako, yani tuseme ukoo wako ni ukoo gani? Yani? Yani nauliza ukoo wako ni ukoo gani? Koo yangu ni hii tu. Siku moja ukohoa, siku moja huvaa koti, huvaa chai, huvaa ile kandu, koni moja tu. Wewe mzee, wewe ni Mkenya kweli? Mzaliwa Mkenya, mzaliwa Mkenya. Yaani mimi nauliza mlango yako na wewe mlango yako ni mlango gani? Mlango wangu wa mbele mbabulu, wa nyuma kuna mabamba pale na masmini na nazi, hata mke wangu wako pale kichinja simini pale. Wewe mzee, wewe unataka kitambulisho, unataka maneno? Sasa usinikwambia nataka kitambulisho na wewe uniuliza mambo ya majina, sijui nikupe jina, nikupe ukoo, nikupe nne. Nauliza na mlango yako, nikupe lango, maneno yote nikupe wewe. Yaani nauliza mzee, wewe kweli ni mzaliwa kweli? Mzaliwa Mkenya, mzaliwa mimi. Tuseme nikikuuliza wewe maswali, unaweza kujibu? Uliza tu mwanangu, uliza tu mwanangu. Yaani Waswahili wanasema haraka haraka. Hapana, Waswahili wanasema yani mwenda tezi na omo. Hao maneno. Mwenda tezi na omo. Mwenda tezi na omo. Hata kwenye chivi omo si ile sabuni itanywayo na yua. Yaani mzee anaonekana wewe uelewe Kiswahili. Wewe si Mkenya. Wewe unaonekana si Mkenya kabisa. Wewe hapana Mkenya. Yaani nauliza, tuseme wewe mzaliwa kweli? Yaani nikuuliza maswali naweza kujibu? Uliza tu mwanangu, uliza. Nakujua Nairobi. Huko sijafika. Eldoret, huko sijafika. Hapa Kitui, huko sijafika mwanangu. Hata hapa Machakos. Wapi? Hapa Machakos. Ewe la hawla wala quwwata. Kuna mji uje uichoma Machako? Ewe uanza kusikia hiyo. Huko sijafika wala sijui. Wala sijui mwanangu. Huko sijafika. Basi mzee anaonekana wewe si Mkenya. Wewe hapana Mkenya. Na wewe Pate umefika? Huko sijafika. Mboju Mwali? Huko sijafika. Kiringi chini? Hata huko sijafika. Basi na wewe si Mkenya my brother. Na wewe mzee iko maneno mingi sana. Hebu tia kidole hapo. Una naye? Una naye? Una naye? Yaani ina nkupe uko nkupe mlango nkupe na kidole nkutie. Maneno gani unaena bwana chief? Ile question yako ni hata ni wewe mzee. Hebu kaa chini hapa. Umweke nani kidole? Wewe nena nchie kidole nchie wapi kidole? Ina nkupe kile kichwa nkupe na kidole nchie wapi kidole? Wewe mzee, wacha hiyo maneno nini? Mimi nasema uweke kidole hapa. Basi nena kuchia magiriti, si nena kuchia makidole. Kwa hicho machukana namna hii. Basi nena kuchia kidole tu. Na mzee, hii kitambulisho uweke mahali mzuri. Hapana kupoteza poteza. Unaweka saa yote kwa mfuko. Sasa sawa, kwa nini si nchi hivi? Ni sahafu huu nitaweka mfukoni saa yote nenda nikisoma. Wewe mzee, hiyo Kiswahili wacha na hiyo Kiswahili. Okay, sasa utaonana. Asante mwanangu. Tutaonana.
Asante mwanangu. Haya bwana chief. Haya bwana chief, tutaonana. Ah, okay tu, hakuna wasiwasi. Bwana.